Mke wangu, umeamka mapema. Kwa nini sasa hujaniamsha ili niwahi kazini?
Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu. Wanaolala wote huko mimi niwaamshe ili wawahi kazini.
Zuhura! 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 Huyu mwanamke amekwenda wapi saa hizi? Zuhura eh! Zuhura!
Za saizi bosi.
Hivi bwana Samba, naomba nikuulize. Wewe ndo bosi au mimi ndo bosi?
Ah, ni wewe bosi.
Unaweza ukaniambia sasa hivi saa ngapi?
Saa yenyewe sina. Sina hata saa yenyewe.
Sikia nikwambie. Hii ni wiki sasa. Na kuona unakuja muda unaotaka wewe. Nimevumilia, nimeshindwa. Siwezi kuendelea kulea ujinga wa design hii.
Afadhali Daka, nilivyokuona huu mguu ulikuwa ni wako. Hivyo unavyoniona nilikuwa nakuja kumwangalia mke wangu nyumbani kwako. Je, mke wangu yupo nyumbani kwenu Daka?
Kwani Zuhura hajakuaga?
Mke wangu hajaniaga? Unamaanisha nini?
Asubuhi alipita nyumbani akiwa na begi. Akaniambia kwamba anaelekea mjini.
Zuhura amekwambia wewe anakwenda mjini?
Ndio. Kwani shemeji, mna tatizo wewe na Zuhura?
Shemu, Zuhura sina ugomvi naye aina yoyote. Na nashindwa kuelewa ni ibilisi gani alompata Zuhura mpaka anaamua kwenda mjini, hali ya kuwa hajawahi kuniambia hata siku moja kama na ndugu yake huko mjini ambako ameenda yeye. Hakuwahi kuniambia kwamba kuna mjomba au shangazi wala dada, hata yule rafiki. Nashangaa leo nakuja kuniambia umemwona Zuhura anapanda gari anakwenda mjini.
Basi pole shemu. Mimi nilikuwa naelekea kwa fundi mara moja kupeleka hizi nguo zangu.
Shemu, ulichoniambia ni kweli?
Sasa tunadanganyana.
Kipi nilichomkosea Zuhura? Kwa nini siku yangu ya leo inakuwa ni mbaya?
Lakini bosi, nilikuwa na matatizo kidogo nyumbani.
Hey, naomba unisikilize. Ni vijana wengi wanaotafuta kazi. Ila kwa vile wewe usingizi kwako ni bora, naomba uchukue chombo chako uendelee ukalale.
Sasa mimi nitaenda kula, familia nitakula nini sasa?
Hata mimi nina familia ndio maana hangaika. Kama ungelijua hilo kwamba una familia, ungekuwa unazingatia muda. Kiufupi tu, kuanzia leo kazi hapa hakuna.
Sasa mimi nitafanyaje sasa bosi? Sasa mimi
Nenda kalale, usingizi ukulipe. Napoteza mabilioni ya pesa. Who are you? Wewe ni nani Samba unakuvumilia wiki nzima? Chukua chombo kalale, sitaki maongezi. Hey, nakwambia nenda. Hapa kazi hamna.
Oh, ah. Halo.
Halo kipenzi changu.
Ah, safi, vipi mambo?
Poa habibi, nyongo mkali aini wangu.
Vipi mzima?
Eh, uko poa?
Niko poa, niambie.
Nilikuwa nakwambia nakuhitaji leo mchana.
Mchana?
Eh,
Mchana kama mida ya saa ngapi ngapi?
unajua mchana saa 7, saa 8.
Oh. Basi haina shida, ngoja hapa kuna kitu nimalizie malizie hapa alafu nikiwa nakuja nitakwambia.
Haya poa, nakupenda.
Oh, I love you.
I love you too.
Mwah.
Mwah.
Yaani hao mtandao nao. Yaani anatumia mimi shilingi 10, sasa shilingi 10 mimi nafanyia nini sasa? Yaani kunitoa bale watume hela za maana, hela zinazoeleweka, sio wengine maisha ya nyoka wanatuma shilingi 10. Sasa shilingi 10 si mambo ya Nyerere yashapitwa na wakati haya. Yaani muda mwingine ila wenda ikawagawia hiyo, utakuta labda nchi nzima kila mtu shilingi 10 shilingi 10 shilingi 10 shilingi 10, kijumlisha inakuwa hela hizi. Na mimi shilingi 10 hizo nafanyia nini? Hata kutoka itoki.
Hivi mme wangu, eh? Tangu asubuhi wewe umeamka hapo, mimi hata kula sijala, maana hata maji kunywa nahofia sasa tumbo litauma. Mme wangu, ndani hamna mafuta, hamna unga, hamna mchele, hamna sukari, hamna chochote, umekaa tu hapo eh? Mme wangu wewe unataka nini wewe? Nyanyuka hapo kajishughulishe huko na enzio. Mkaa bure si mtembea bure.
Nyanyuka hapo.
Mke wangu, naomba nisikilize. Mimi sio kwamba hapa njaa haiumi. Mwenye njaa inauma vile vile. Sawa.
Hapo ulipokaa hapo ndio nasema njaa inauma. Hapo ulipokaa kitakuja kitajileta.
Sasa hapa sikukaa katika kupanga mipango, yani nipange mipango, yani nitoke njia ipi? Nirukie njia ipi? Nipige kona ipi? Niende kwa mama Yasini kwa mama.
Ukienda kupigia huko, baada ya kutoka huko ndio unaenda kupigia kona huko kwa sasa kwamba nikiingia hapa nitakupata mkungu wa ndizi, nikipitia huku nitapata choroko au kunde.
Sasa mke wangu sikiliza. Yaani mtaani mimi natafuta kazi kila hiyo mtaa mzima huu nimezunguka. Kazi sipati. Sasa mimi nifanyaje?
Ndio maana unaamua ukae hapo kwa tofali hapo, zitakuja vitajileta.
Sasa usiongee sana. Kwa sababu hii nyumba yenyewe na watu karibia 24 unataka kuanza kubati tubatizane hapa watoke wote.
Acha wasikie jamani, sijala mie tangu asubuhi.
Basi. Usipige makelele hivyo bwana. Ngoja nikazunguke labda nitapata chochote, nikanunua hata manyanya manyanya, mapilipili mapilipili, mahoho.
Mimi ndo napenda hivyo, ndio ukajishughulisha huko nenzio. Lakini usipojishughulisha sasa watakushughulikia.
Ila kidogo kwa nakaa, usiongee sana, usipige sana kelele bwana.
Tena ujishughulishe.
Unanitia aibu mmeo.
Naye basi tena mume wangu. Sawa mume wangu, usielewe basi.
Sasa hivi.
Usielewe mpenzi, sawa? Wewe tena. Jamani mume wangu huyo. Ndio wewe. Haya mume wangu, baadaye.
Mbaga. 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 Nini shida?
Zuhura amenitoroka Banda.
Amekutoroka?
Kwani mna ugomvi?
Banda, kama unavyojua jinsi nilivyokuwa naishi naye Zuhura, sikuwahi kumpiga hata kibao. Licha ya kibao, ile kumsonya Zuhura sijawahi kumsonya. Na wewe ni rafiki yangu, unajua jinsi gani ninavyompenda Zuhura.
Mbaga, hupaswi kuwa hivyo. Unajua kila jambo linalotokea ujue ni Mungu amepanga. Sasa kwa nini unakuwa hivyo Mbaga?
Banda, Zuhura nampenda na naumia kutokana na mazoea. Zuhura nimemzoea.
Kaka, wewe unakaa hapo unalia, mwenzio yupo huko anakula raha zake. Focus na maisha yako Mbaga, achana na hili jambo, lishapita. Sala nini una kazi una hapa unalialia, haileti maana.
Vipi ndugu yangu, mbona una hema sana huko? Ulipotoka kwema?
Nakotoka ni kwema. Yaani hizi spidi zote hizi nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Mhm. Aha, hebu nifahamishe una mchongo gani huko? Naona kama una neema hivi.
Mimi na shida sio ndogo ila ni kubwa tu. Unavyoniona hapa nimetoka huko kuhangaika kutafuta vibarua. Sijapata chochote. Na hapo unaponiona mfukoni sina hata mia. Nikakaa nikawaza, nikaona ni bora nije kwa mshikaji wangu Maneboy. Unaweza ukanisaidia ili swala ndugu yangu, ili unisitiri bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwamba mbio zote hizo mpako na ni hivyo tu vitu vidogo kama hivyo.
Ndio maana kakuja kwa Maneboy.
Ah, ndugu yangu mimi nimekuelewa, ila hebu ngoja tuangalie hiyo kuhusu hilo, ndoa shaka kabisa.
Mimi nakujua wewe. Nakujua wewe sio mtu wa
Umenikuta ofisi imeshafunga sasa, kwa sababu vitu vyenyewe hivi unapokuja wakati mwingine unanipigia simu. Unanipigia simu mapema. Sasa vitu kama hivi tunazalishana hivi njiani hivi kweli?
Simu yenyewe kwani utafikiri na salio? Haina salio. Bwana Maneboy. Kwa kweli hapo umenisaidia sana. Yaani umeniokoa. Yaani umeniokoa sana. Yaani sijui nikushukuruje ndugu yangu. Kwanza jina tu linaendana na Mane Mane. Yaani Mane Mane. Wewe ukifa kaburi lako linaota maua.
Ah?
Wallahi tena nakwambia. Hakuna Mane Boy mwingine hapa.
Naam.
Ukifa uozi wewe. Ukifa uozi. Sema mimi sina mengi ya kuongea.
Ndio.
Kwa kweli nashukuru sana ndugu yangu. Ila nafikiri sema baadaye tutaonana.
Ndio.
Tutaonana baadaye.
Basi haina shida, kwa vitu vingine vidogo vidogo hivi kidogo nakuja mapema, sawa?
Au si?
Uje mapema ili kusudi mambo yote yanaisha. Sio hivi hadharani hadharani hivi njiani hivi tunazalishana.
Ningekupigia simu sasa salio sina. Yaani hapa niombe Mungu tu Voda wanitumie salio lile la bure.
Ndugu yako wewe una mambo mengi. Basi haina shida, mimi ngoja nifike zangu hapo maeneo alafu tutashikiana baadaye.
Sawa. Sasa sijui ngoja tu nikatishe tu hapa kwa hapa hivi maana ndo nafika haraka bwana. Basi baadaye.
Haina shida. Poa poa.
Haya.
Mke wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia dharau zote kwa sababu ya huyu?
Wewe vipi?
Poa, shikamoo dada.
Marhaba. Mbona kama kitoto kikiwa?
Unadhani napenda kukaa hapa? Dadangu, madeni yamekuwa mengi.
Madeni gani tena?
Mwenye nyumba akafunga mlango mpaka nitakapolipa kodi ndo afungue. Naye tena mwenzangu vipi na mabegi?
Ya kwangu mimi mazito eh? Yaani mpaka tukae chini tuyazungumze.
Ndio niambie shida nini ndio nijue.
Yaani hapa nimechoka mwili mpaka roho. Makubwa hapatikani. Jamani. Sio kweli. Hii kweli siku ya kufanyani kujisemea shamba. Simpati hata mmoja. Mbona haijawahi kunitokea hii mimi? Ukisikia mtu mzima kuadhirika ndo leo. Naumbuka mie.
Njoo mwanangu.
Wewe.
Sasa wewe mwanaume hapo na mimi mwanaume, au sio? Kuna shughuli nataka nikupangilie. Sio ile wa kiume. Yaani kuna mazingira yanasababisha yani kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuyafanya. Yeye kwa jaribu kuepukana na haki za watu kwanza. Sawa? Wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Sura ni manya sijui. Yaani mpaka nimetoka zangu maskani kuja hapa kuja kukupa ripoti kwa mazingira mwanangu unazingua. Hivyo jamaa angekufa wewe ungechukuliaje labda angefariki?
Yaani mimi muda wote mimi nakusikiliza hapa, mimi nikajua labda unaongea vitu vya maana. Yaani mwanaume kama wewe, yaani unaacha shughuli zako unakuja kuniambia mimi mwanaume mwenzako maneno kama hayo. Sasa huo si umama huo? Yaani
Kwa hiyo huyu mama au sio?
kwani wewe unakionaje?
Kwa hiyo kukwambia mambo ya ukweli yani nimekuwa mimi mama. Sasa sikia mwanangu. Wewe si mwanaume?
Sawa ndio.
Iko vipi? Adile kwa Mbwiga kajengo kwake.
Utajua mwenyewe. Mchumba tu wewe. Na usirudi hapa.
Bwana boy. Vipi mbona leo pamepoa sana hapa? Yaani nimezoea nakuta hapa muziki nini, mamovie kibao nini namna gani vipi, lakini naona kimya au umeme umekata.
Ndugu yangu. Yaani kwa kusema ukweli, katika siku ambazo zimenifikia hii leo ni siku mbaya sana.
Mbaya kivipi?
Unakumbuka jana tulipokutana pale maeneo fulani, wakati umekuja zina shida zako zile.
Yeah.
Baada ya pale, wakati mambo yote yalivyoendelea mpaka ulipoondoka, mimi na kawaida kuna sehemu huwa nakwenda kwa ule manzi kule.
Ah! Man boy.
Unacheka tunaona kama mazuri vile, lakini ndugu yangu, basi mimi bwana, baada ya pale nikaelekea kule kwa ule manzi kule mchumba kama kawaida yangu. Nilipoingia tu nikaenjoy vile ninavyoenjoy siku zote, lakini siku hiyo ilikuwa siku mbaya sana. Yule mshua yule mshikaji wake yule akaingia mule ndani akanikuta. Yaani akanikuta, basi mimi wakati katika hali ya kujitetea pale nikampiga kikumbo. Umeona? Sasa kumbe mimi nilipotoka huko wakati nakimbia ndani kule mshikaji akawa ameenda amejibamiza, sio ukutani sio ni chini, yani crack, yani amecrack kichwa hadi kichwa kimepasuka. Umeona eh? Kwa hiyo ana hali mbaya. Sasa ile ni issue kubwa, yani afu nimeenea mtaani. Umeona? Sasa kuna mwamba mmoja amekuja hapa. Amenikuta, ameniita, ameniambia mwanangu ulichokifanya, yani akawa ananichana kuhusu ule mchongo wa pale. Sasa mimi kati anaponipa ile michongo nikaona kama vile jamaa sasa ananiharibia siku, kwa sababu kama vile kitu ambacho kama ndo nimefanya sasa alitaka nifanyaje? Maana mimi kaja akaniharibia tu siku tu hapa. Yaani ndugu yangu, yani alikuja hapa yani kaninawa anavyokuambia, yani kanichana, kanichanua. Mtu anakuja eti anakwambia, oh sijui yule mke wa mtu achana naye sijui. So yani hata mpaka anaongea vitu vingine mimi mpaka nimeshindwa ku hivyo ndio maana nikuta katika hali kama hii hapa.
Ila sikiza bana boy, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mtu anayekupenda lazima akwambie ukweli. Huyo mshikaji alikuja kuchana anakupenda, ndio maana akakwambia kila kitu. Wahenga hawakukosea ndugu yangu kusema mke wa mtu ni sumu. Japokuwa nyie mnasema geto mna maziwa, lakini hayo maziwa siku ya kupakwa mafuta hayaonekani. Kwa hiyo Mane Boy, mimi na mimi nakwambia tena, masuala ya wanawake za watu hayo achana nayo. Hapa duniani wanaume tupo wachache, wanawake ni wengi. Mbona hapa mtaani wapo kibao tu, kina Mwajuma, kina Amina, kina Mwanahamisi, sijui kina nani. Unakaa unahangaika na mke wa mtu ndugu yangu, hivi huoni hata aibu?
Yaani ndugu yangu mimi nikajua na wewe utaongea vitu vya maana ili mradi mimi nikae sawa. Kumbe na wewe ndio wale wale. Ndugu yangu naona hayo ndio kuniharibia tu siku na wewe.
Mimi sio nakuharibia, mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, achana na wanawake za watu.
Nisikilize basi. Kwa sasa jinsi ninavyoonekana mpaka hivi, mimi naona mimi na wewe hatuwezi kuruka pamoja. Kila mtu apite, yeye upita kulia, mimi napita zangu kushoto.
Kwa maana boy sasa unanikataa.
Yaani ndio hivyo yani. Maana sijaona la maana sasa kwako. Sasa ni nini cha kukwambia?
Basi fresh, ila mimi ukweli nimekwambia, ila usisahau kuna mafuta.
Bwana nimekwambia ondoka bwana.
Mafu, zingatia hilo mafu.
Nimekwambia ondoka bwana.
Mafuta. Ngoja nielekee huko. Mafuta, zingatia hilo.
Karibu. Karibu nyumbani. Hapa ndo tunapojiweka kidogo, si unajua tena. Kwa karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mimi bila shaka mimi naitwa Samba. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuri.
Okay, unaitwa Zuu eh? Jina zuri. Nimefurahi. So ungependelea labda kinywaji gani leo niweze kukuletea, maana hapo si unajua kama hivi tulivyo. Hamna chochote.
Hata maji.
Maji ya moto au baridi?
Ya moto.
Maji ya moto. Lakini sio yale kuchemshwa eh. Haya, basi jisikie uko huru, mimi ngoja niende hapo nikakuchukulia, alafu dakika chache nakuwa narudi, sawa? Haya, jisikie huru.
Sawa.
Zuu.
Kwa hiyo yule ndo sababu ya kubadilika kwako?
Nani tena? Mbona sikuelewi?
Daka, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa kile ambacho kilichotokea. Mtoto huwa akinyia mkono haupaswi kukatwa, bali huwa anasafishwa tu na kuendelea na maisha mengine. Nisamehe kwa kurudi nyumbani bila taarifa, nikaharibu starehe yako.
Kwa hiyo nataka nikusamehe.
Yeah.
Sio kama haiwezekani kukusamehe, naweza, ila ni kwa sharti moja tu.
Lipi hilo?
Mdogo wangu hapo anapokaa hapo amepewa wiki moja tu awe amelipa pesa za kodi hapo, na yeye ndo ananitegemea mimi. Kama wewe unahitaji kusamehewa na mimi, basi naomba umlipie.
Sawa mke wangu,
Kwa hiyo utamlipia?
nitafanya hivyo kabla hata hiyo wiki kufika. Ila tunaenda wote nyumbani?
Hapana, mimi nitakuja, wewe tangulia.
Tuondoke wote. Utakuja saa ngapi?
Wewe nenda, mimi nitakuja.
Kweli utakuja mke wangu? Okay, fine. Ungependa nikuandalie yaani chakula kipi labda ambao umekimisi?
Chochote utakachoandaa mimi nitakula.
Hata kukushika naweza kweli, maana umenisamehe. Basi mimi natangulia nyumbani. Uje, sawa. Usichelewe kuja basi.
Sawa.
Pia mke wangu, kuna muda sio unakuwa mnyonge kiasi hicho. Yaani unakuwa mtu unakosa raha. Yaani unakuwa mnyonge mnyonge. Kuna muda wewe unachangamka changamka. Haya maisha tu yatapita mke wangu, wala usiwe na wasiwasi. Yaani itafika wakati utaishi maisha ya raha kabisa. Eh? Mimi naomba univumilie mke wangu. Sawa? Alafu sasa nikwambie kitu kimoja ujue. Mimi nina ndoto kubwa sana. Na ndoto ya kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Hata yule Bakhresa yule. Unajua yule alikuwa anashona viatu. Kabisa yani. Hiyo story iko live hiyo. Alikuwa anashona viatu. Alikuwa mokota makopo yule. Sasa nikwambie kitu. Yaani hao wakota makopo hao wote unaona Tanzania na kwingine kote. Makopo alianza kokota Bakhresa. Kwa hiyo mke wangu wewe nivumilie, ipo siku tutakuwa tuna maisha mazuri. Alafu mimi nina ndoto kwa hata kuzidi hata Bakhresa mwenyewe.
Na walokuambia Bakhresa alikuwa anaokota makopo nani?
Ha, iti unabisa.
Una uhakika wewe? Au umesikiza maneno ya kijiweni umeleta nyumbani?
Sio maneno ya kijiweni, historia kabisa imeandikwa kwenye mtandao. Bakhresa alikuwa mshona viatu kwenye mtandao, nimesoma kwenye mtandao. Sasa unabisha nini sasa?
Hebu usiige. Sawa? Kwamba eti na mimi nikienda nikishona viatu bwana wewe na mimi nitapata hela nitakuwa Bakhresa. Huo uongo. Yaani na kama ulioa kwa kuiga, ndugu yangu pole sana. Na mimi nishachoka.
Yaani nimechoka kabisa. Chai ya kunywa asubuhi saa 2 naja kunywa chai saa 7 mchana na kula ugali hiyo chai.
Hiki kipindi cha shida yaani hiki kipindi cha shida kinaisha, kinakuja kipindi cha raha mstarehe. Sasa shida iko wapi mke wangu? Vumilia bado kidogo.
Cha raha kwamba umwige naye huyo Bakhresa kwenda kokota makopo ukapime upate buku ulete nyumbani. Buku wetu tunaigawaje hapa? Bwana mimi nakuacha. Kiufupi tu kwambie leo bwana yeye mimi nimechoka. Na hapa nilipo nitakukusanya kilichokuwa changu nyumbani. Utanifuata kwetu tena upya, mdao ushakuwa kaa Bakhresa na ndoto za Bakhresa. Ukishakuwa kaa Bakhresa utanifuata. Mimi nenda kwetu, nimechoka. Sawa? Kaa mwenyewe hapo. Ugali kama utakula saa 4 usiku kama unakula daku, kesho ufunge, utajua wewe. Hujasikia au? Yaani hapo unakaa mwenyewe. Mimi ndo naondoka kwetu.
Sasa unaondoka ili wewe.
Naondoka ili iweje? Iwe hivyo hivyo wenzako kahudumia, unajua kuhudumia. Wewe sikuwezi kuhudumia.
Sasa mke wangu hizo dharau. Umeanza dharau.
Dharau za nini? Naona kupungukia.
Wewe
Yaani wenzako akanihudumie babangu huko.
Ah? Unajua nitakutia mabao. Yaani wewe ndio akakuhudumia wanaume wengine maana mimi sikuhudumia.
Nipige kama unaweza. Ndio nenda kuhudumia na wanaume wengine huko.
Wewe ushaanza dharau siku hizi, si ndio?
Wewe nini? Sina dharau mimi. Wewe ndio mwenye dharau.
Nitakutia mabao hapa ujue nipate kesi ujue.
Piga. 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 Piga, si unataka kunipiga? Mimi ndio mimi, piga.
Wewe yaani unanitia hasira ujue.
Nakutia hasira za nini? Mimi na nini namtia mwenzake hasira hapa kumshindisha jana wewe? Nahesabia tu watu wanapopika yule jamani leo kapika dagaa, kapika tembele. Mimi nakuja kupika jioni tena chunga. Sijui nakwaga unaibaga wapi shamba lenyewe huna. Kila siku enda kulima vimongo.
Ah, mke wangu. Yaani sijui nikupiga na nini wewe? Yaani ina maana siku zote hizo mimi najitahidi kwenye nitakutia mabao kweli ujue mimi sitani.
Baba vile nipige nalo. Piga yani hata na mkono wewe nyanyua mkono bamiza, piga. Mimi ndo naondoka babangu, kwa heri. Yani hiyo ndo baba Jeni hiyo, kurudi hapa sahau. Yani kitandani mzembe, kunihudumia kula mzembe. Wewe mwanaume wewe upo kwenye fungu gani wewe?
Ah, mke wangu ndio umefikia hatua hiyo.
Yaani ndo nakwambia mume wangu mzembe.
Yaani unafikia hatua
Hujishughulishi na chochote kile. Sijui mwanaume wewe upoje.
wewe umeshaanza kupata mabwana.
Au umechelewa kutiwa suna, maana chelewa kutiwa suna gwaga shenzi wapumbavu hawana chochote.
Unaniambia mimi? Ah, yaani ananiambia mimi kitandani wewe ushapata mabwana siku hizi ndio maana kinachokutia dia uli nini?
Mawazo hayo nayo wewe, sina hata bwana. Ila nikiondoka kwetu atapatikana bwana mzuri mwenye kujielewa. Anajua nini maana ya mke, maana wewe umeoa kuiga.
Nitakutia mngumi wa Kihindi wewe. Nitakutia mngumi.
Tia.
Sikiliza.
Tia, sasa nataka kutia ngumi, tia.
Naomba sikiliza. Ah, si unajiamini wewe hicho na mimi
Nakwambiaje wewe, piga wewe, sasa nataka kunipiga mipiga.
haya, sikiliza sasa.
Piga.
Asiwezi kukupiga kwa sababu nakupenda.
Nisikilize nini mimi saizi?
Kwa sababu mimi nakupenda.
Nikusikilize nini wewe? Penda utapenda hivyo hivyo vinguo vilivyobaki hapo ndani, yani ikibidi naondoka hivi hivi nilivyo hapa.
Sawa.
Yaani tena hiyo ndo kwa heri.
Sawa.
Sahau.
Sawa basi nenda.
Ndio kwa heri.
Nenda kwa sababu tunakupenda.
Karibu sasa hivi.
Makubwa haya. Kwa hiyo alivyokuja kote kule kujidai anaomba msamaha sijui nini, kwa hiyo alitaka aje kunionyesha kinyago wewe, si ndio? Yupo kwanza huyo mbwa mwenzio?
Hayupo.
Akija mpe salamu zangu.
Banda, vipi ndugu yangu?
Unajua nilikuchukulia mtu wa maana sana. Tena zaidi nilikuchukulia zaidi hata ndugu. Ila wewe ni kichovya. Unataka kuchovya chovya kila sehemu. Umeona mke wako amekukimbia, ndio umeona pa kupunguzia machungu utembee na mtu wangu mimi.
Unaongea nini Banda wewe?
Usijifanye hujui. Usijifanye hujui. Sasa sikia. Sikia nikwambie.
Nitakacho kufanyia Mbaga, mpaka mbingu na ardhi vitashangaa nilichokufanyia.
Mbona nakupigia simu upokei na kutumia meseji zangu nijibu, nini shida kwani?
Hayo maswali unaoniuliza wala hapa sio mahala pake. Mane boy, mimi nimevurugwa wala siko sawa. Naomba uniache.
Vipi bwana Sule?
Ah, kama kawaida mzee, kana unavyonikuta mzee nilivyo nini.
Nakuona umetulia.
Chura. Mwanangu.
Kajua kanawaka.
Lazima kiwake mwanangu, kipupwe hicho.
Kweli.
Vipi, kuna habari gani mwana?
Hamna, mambo yale yale tu. Sema hivi unavyoniona hapa bwana, nimetoka kumwomba msamaha Haima. Najua tena.
Kwanza umetoka kumwomba nani msamaha?
Haima.
Halo mwanangu, kumbe wewe bonge la dunduka.
Mimi hapa dondoka.
Dunduka mwanangu. Mwanamke umemfumania wewe chumbani kwako kwenye kitanda chako. Sawa, anatumia shuka yako. Leo hii wewe umetoa nguo zako tu umeenda kwake kumuomba msamaha. Kweli inaingia akilini hiyo? Halo wewe mwanangu, bonge la dunduka. Kati ya wanaume ambao wameshika bendera la dunduka, wewe ndo wa kwanza. Mimi dunduka ndo wewe.
Hamna. Nimejitahidi kuvumilia. Lakini naona nashindwa sasa.
Unampenda?
Nampenda sana.
Ah, mwanaume anakuwa na msimamo mmoja tu. Mwanaume mwenye hii msimamo wake huu, hizo za kike.
Nazo.
Ungekuwa kama na za kwangu za kiume usingeenda kule. Mbona hajatoka kwake kuja kwako kuomba msamaha? Ile ndio umekwenda. Huo uchizi mwanangu, hapo umefeli pakubwa sana ni. Hebu tuache hayo ehe. Vipi kuhusu mgeni wako? Oh.
Umenikumbusha. Ngoja rafiki yangu.
Nini sasa?
Nitakuja baadaye. Nitakuja baadaye bwana.
Wewe vipi tena? Mbona rudi kama ulivyoenda?
Wewe ulitakaje? Alafu naomba usinivuruge. Manake huko nilipotoka nimevurugwa na siku yangu imekuwa mbaya kuliko siku zote za maisha yangu. Sasa basi, usitaki nikuchanganyishe na wale walonivuruga.
Makubwa. Mbona leo kimeumana? Hatari. Unavurugo.
Nani? Zo. Vipi mbona umekaa hapo kwenye nini? Kwenye jua unaumwa?
Mimi sijisikii tu vizuri. Siko sawa.
Ah, sawa mamangu. Sasa hamna mtu yote alokuja hapa?
Alikuja mdada fulani hivi.
Yupoje?
Kuna dada mmoja hivi mweupe mrefu kidogo, alafu alikuwa kabeba begi, ana mwili mwili hivi.
Yeah. Huyo Haima.
Haima?
Sasa sikiliza. Ngoja nakuja sasa hivi. Naenda hivi afu narudi. Sawa? Huyo Haima huyo. Haima huyo.
Haima? Haima ndo nani? Sijui.
Sasa Maneboy, mwenzio na matatizo. Na matatizo ya kifamilia. Pale nyumbani napoishi mke wangu karudi kwao.
Kisa nini?
Amerudi kwao kutokana na hali yangu ya kimaisha ndugu yangu. Sina kazi, sina mchongo. Yaani nipo nipo tu yani, ilimradi nimeishi, yani ilimradi siku zimesogea. Yaani nazalilika mtaani, watu wananiona kama mtu fulani hivi ambaye sieleweki. Hicho kitu kinanifanya mimi nijisikie vibaya sana. Lakini kinachoniumiza zaidi ni mke wangu kunikimbia nyumbani. Sasa mimi nimekuja kwa ndugu yangu hapa ili unisaidie jambo moja Maneboy. Mimi naomba unisaidie kutafuta kazi ndugu yangu. Kwa sababu mimi naamini pesa ina nguvu zaidi kuliko hata nguvu za kiume zenyewe. Na najisikia vibaya sana mimi nikiwa hali ya rokoroko, wenzangu mnapendeza, mnawakawaka namna hii, na kazi nzuri na hiyo inawaingizia kipato. Kwa kweli nisaidie ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu. Kwa situation ulizoniletea, ulizoniambia, nadhani pointi kuu hapa ni masuala ya kazi. Mambo mengine haya tuachane nayo, yatakuumiza kichwa sana, wanawake wanasumbua. Lakini kwenye kipengele cha kazi nikipiga hesabu zangu pale ofisini pale, huwa kuna fursa zinatokea sana za vijana ambao wanakuja na kufanya kazi pale, wengine wanaondoka, wengine wanapata ajira kabisa, wanaajiriwa, unajua kwa hivyo pale kazi zipo, pale kazi zipo nyingi, uhakika. Sawa, kwa ondoa shaka juu ya hilo, na kwa kuhakikishia, nadhani hapo bado muda mchache tu niende zangu ofisini. Kwa nikifika tu kule mimi nitakucheki nikujuza nini kinatakiwa kifuate, na ujiandae muda wote, uwe tayari, usiniangushe. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi kila kitu kimeisha hapa, na sasa hivi hapa hivi najiandaa naelekea zangu job.
Sawa.
Kwa hivyo nadhani nikienda nitakuwa nafuatilia hizo issue. Zikipatikana muda wote, saa yote, wewe jiandae.
Da, sawa mwanangu. Yaani mimi nashukuru sana. Mimi langu lilikuwa hilo tu, sina mengi.
Haina shida, si tupo.
Basi mimi nikuache.
Haina shida, karibu mama.
Mane boy.
Vijana wanahangaika sana.
Bwana Boy.
Vipi tena mwanangu, mbona ulitoka hapa sasa hivi vipi tena?
Shida tu yani. Nimeenda pale yule mgeni pale, yule mwanamke alikuwa pale, yule mgeni yule kaniambia kuna mwanamke alikuja pale nyumbani. Kwa hiyo mimi kajua kabisa huyu atakuwa nani?
Haima.
Ndio huyo huyo, wala sio mwingine, sababu si kama unavyojua. Kwa hiyo mimi nimekufuata hapo bwana, wewe ndugu yangu, sisi tunajuliana kuna moja mbili tatu. Umeona? Kwa hiyo nakuomba tuongozane, twende tukamueleshe tu kwa mimi na wewe hivi, yeye atakuelewa zaidi.
Mimi huyo. Sikiliza bwana, umesikia mwanangu? Mimi kwa kifupi, sio kama nakukataa mwanangu, wewe mwanangu wa faida, au sio? Mimi swala hilo mimi siwezi kufanya. Yaani mimi siendi. Yaani mimi leo ninyonye mbaliga zangu hapa nikamfuatia Haima bwana, yule mwanangu, si yule pale demu mkuta pale sio wa kwake, si vino vino. Mimi habari hizo mimi hapo utanisamee, mimi siendi bwana.
Nakuomba wewe ndugu yangu, lakini nakuomba. Yule mwanamke mimi nampenda.
Umesikia? Tunasaidiana sana, si kwenye hiki, kwenye hiki. Swala hilo mimi siliwezi kufanya. Sawa, hilo mwanangu mimi utanisamee. Wewe mwanangu mimi siwezi kukataa. Mimi siwezi kufanya mwanangu. Wewe hilo swala kwamba likupatile yako.
Sasa maana jikupatile jako ndo nini sasa?
Yaani nilokupata ya kwako, pambana mwenyewe kwa hali yako bwana, mimi siendi. Kama ungekuwa wewe yule kakufuata yeye kuomba msamaha, mimi ningenyanyua mguu wangu ningeenda. Lakini wewe ndio umeanza kwenda kule.
Yaani umeenda kuyabananga. Mimi ndo nikaeke sawa baba. Hiyo hakuna hiyo. Mimi na mishe zangu ndani bwana we. Bwana we. Sitaki bwana. Kwenda.
Yaani mimi kila siku mimi tu. Yaani mimi kila siku siku zangu zinakuwa mbaya. Kila siku mimi siku zangu zinakuwa mbaya.
Mbona unakuja bila taarifa? Mbona upige hata simu, hata message kunitumia vipi?
Si jamani, nitakujaje na taarifa wakati nakuja kwangu?
Hata kama mbwa wako akatoka sasa hivi hapa, nilikuwa naongea naye hapa. Sasa kama ungemkuta hapa ingekuwaje?
Ah, kwanza achana na mimi. Tayari tushaachana. Mimi si nilikuwa nyumbani jamani. Nimeshaachana naye muda mrefu, mimi nimekumisi bwana, ndio maana nimekuja kwako.
Ah, bwana mambo mengine hapa tutatafuta mabalaa tu hapa. Basi hebu ingia ndani kwanza.
Usielewe basi.
Shemeji, habari?
Safi, kwema.
Shem, nimegonga sana kule mbele, kumbe upo huku.
Daka, naomba nikwambie kitu kimoja na unisikilize. Kuanzia sasa ukaribu wangu mimi na wewe naomba uishi,
Kwa nini?
kwa sababu ukaribu wangu mimi na wewe unafanya banda ahisi mimi na wewe tuna mahusiano, hali ya kuwa sio kweli. Naomba ondoke daka. Ondoka. Wewe nenda tu.
Halo, halo mke wangu. Ndio ni mimi, nakuomba usinikatie simu tafadhali. Nataka kuongea na wewe hata dakika mbili tu. Ndio, usinikatie simu. Yani naomba niongee na wewe kidogo tu. Unajua nimeshazoea kuishi na wewe lakini ndio sawa naelewa. Sasa hivi maisha mimi nimeomba univumilie mke wangu. Mimi nakuomba urudi hapa nyumbani sawa, tuendelee kuishi maisha yetu yale yale ya raha. Sawa sawa, lakini ndio maana maisha kuvumiliana mke wangu. Mbona unakuwa hivyo lakini unakuwa mgumu mgumu hivyo kwa nini? Nataka akata simu tena.
Ehe, nikuulize umefuata nini hapa? Nini ulichosahau?
Aima. Mimi najua umekasirika kwa sababu gani. Yule ulomkuta kule, yule sio mtu wangu, mimi sio mtu. Yaani yule mimi sio, yaani sio chochote yule.
Nilikuuliza. Naomba unisikilize. Wewe mnafiki sana. Umekuja oh, sijui nini kufanyeje umeona? Mimi mke wangu nisamee, eh? Kumbe umetaka hapa nije ili niende kule kwako nikaona ulichokifanya. Ukanionyeshe wanaume wako kwamba nawe unaweza, si ndio?
Yule mimi yule sio mtu wangu. Kweli tena nakwambia ukweli, yule mimi sio mtu wangu. Mimi najua hicho wewe ndio kilichokufanya ukasirike, lakini kwa nini lakini tunapenda kuumizana lakini nakuhakikishia yule mimi sio mtu wangu Aima.
Mimi sio mtoto mdogo.
Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda lakini.
Naomba unisikilize. Upendo huo wa kwenye makaratasi sijui na nini siutaki. Unanipenda, ingekuwa unanipenda ungekuja ungetaka mimi niende kule nikamwone yule mwanamke wako, si ndio? Kwanza nataka tu nikwambie kama ulikuwa unataka nimuone, nimemuona na hanibabaishi. Unajua kwangu aje, yani hata nusu aniingii, umenielewa sijui? Kwa hiyo naomba tu kaishi kwa amani.
Amna, usifanye hivyo Aima, Aima. Yule mimi sio mtu wangu Aima, kweli mimi nakwambia mke wangu, mimi nimekumisi wewe mke wangu.
Shio, umenimisi wapi? Unafiki tu hapo unakuuliza.
Haki ya Mungu Aima, mimi pale kama wewe ukamuuliza hata Sule. Sule mke wangu, tunda kumuuliza Sule.
Sitaki kumuuliza mtu yoyote. Nilichokiona kimenitosheleza kabisa, sitaki kumuuliza hata mtu. Naomba tu uondoke.
Mimi nimekumisi lakini Aima.
Sitaki uchuro. Sitaki unililie. Umenisikia? Wewe mnafiki sana. Hayo machozi yako ya unafiki siyataki. Naomba uondoke zako tena.
Aima.
Haya, ondoka, sitaki kukuona. Usinichurie tena hapa kwangu.
Aima.
Iwe mwanzo na mwisho kuja. Sitaki unafiki.
Aima, mimi nakupenda Aima. Yaani
Mimi kila siku mimi tu, kila siku mimi tu, kila siku mimi, kila siku mimi tu, siku yangu inakuwa mbaya kila siku.
Banda, unaweza kunipa sababu iliyokutoa hapa ukaenda mpaka kwa Mbaga kwenda kumtukana mtoto wa watu?
Ah, kwa hiyo kwa jinsi gani inaonyesha kwa unatoka na Mbaga, ndio maana umetoka huko ulipotoka unakuja kuniambia maneno kama hayo.
Banda, kwa hiyo ndio umeamua kunitusi? Yaani unaenda kumtukana mtoto wa watu na huku unajua kabisa yeye ana matatizo yake. Eh? Kwa nini unafanya hivyo? Isitoshe mimi yule namchukulia kama rafiki yako au ndugu yako.
Najua A to Z kuwa wewe unatoka na Mbaga, na sio kwamba vile nimehadisiwa, nimeona mimi na macho yangu. Hivyo usinifanye mimi mtoto mdogo, si unanielewa?
Banda, mimi sitembei na Mbaga. Isitoshe kama wewe ndio umeamua hivyo, basi mahusiano yetu ni bora yaishie hapa.
Mbaga. Mbaga ni nani? Mbaga ni nani? Alichokianzisha hata kimaliza.
Zu, nimekuita hapa kwa sababu ya kukuuliza mambo kidogo, mambo ya kawaida tu, mambo ya amani. Na vile vile niseme nitangulize kwanza samahani kwa hili, kwa sababu kama kutakuwa kuna haya maneno nitakuwa nimekukwaza, labda utanisamehe tu bure, maana yote ni kuweka mambo yetu vizuri, sawa eh?
Sawa.
Zura, hivi nilikuwa naomba nikuulize, hapa mjini kwenu ni sehemu ipi, labda huku au ni sehemu ipi, ili niweze kujua, yani niweze kukupeleka nyumbani.
Yaani kifupi, mimi sina ndugu, na hata ile siku umenigonga na pikipiki kule barabarani ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kufika katika ile jiji.
Kwa hiyo nataka kuniambia baada ya tukio lile kutokukugonga, kwa hiyo ndio ulikuwa unaingia katika jiji hili?
Mimi nimetokea kijijini, nimekuja huku mjini kutafuta maisha, kwa sababu kule kijijini mimi maisha yangu ni magumu sana, sina ndugu. Kwa hiyo nikaamua nije huku kutafuta maisha.
Ah, pole sana, pole sana. Basi haina shida. Mimi nilikuwa nataka nikuulize tu, nilikuwa nataka nijue, sawa eh? Kama ndugu zako wanakaa huku, wanakaa huku au weza katika jiji hili, nilikuwa nataka tu nijue kwamba mwisho ni wapi ili niweze kukupeleka. Yote ni kwa sababu tu nilikuwa nahitaji yani mambo yaende vizuri. Basi samahani sana kama nitakuwa nimekukosea kukuuliza, maana sio kwa ubaya, nilikuwa nakuuliza tu mradi niweze kujua ili niweze kukupeleka nyumbani kwenu. Basi sawa, mimi labda nikwambie kitu kimoja, ngoja mimi nitoke kidogo, alafu nikirejea tutajua tunafanyaje. Sawa eh? Jisikie huru, jisikie amani, ishi kwa furaha. Hapa kuwa huru yani. Sawa eh? Jisikie huru. Basi mimi ngoja nikuache. Baadaye baadaye tena.
Ya ngapi hiyo? Mzigo sasa hivi umejaa. Vijana kama wachapakazi ndo nao wataka. Yaani unatoa mzigo unaingia mzigo, unatoka unaingia. Safi. Sio kama wale vijana wa kwanza walikuwa wanapiga hasara kweli.
Vipi bosi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Samahani bosi. Nilikuwa na mazungumzo nayo kidogo, labda tunaweza tukasogea pembeni. Naona watu wako pilika pilika.
Okay.
Yeah.
Ah, jua linawaka. Vipi? Huyu bwana mkubwa yuko wapi?
Ametoka.
Ameenda mbali sana. Sawa. Mimi natoka. Sema akija ni bwana mkubwa mwambie bwana nilikuja. Au sio?
Karibu tena.
Haya bwana Zuu.
Okay, nakusikiliza sema.
Ah, asante bosi.
Ndio.
Mimi bwana, kama unavyoniona nimekuja leo hapa mbele yako, nimekuja bwana unisamee bosi wangu.
Subiri kidogo. Ah, Mr. Daudi. Oh. Mzigo upo bwana, mzigo tena upo wa kutosha. Watume vijana tu waje wachukue. Sawa, watanikuta ofisini hapa. Tuendelee bwana sana.
Najua mambo ya kidunia, mambo yanaenda yanarudi, ni mambo tu ya mapitio yani. Nimejirekebisha, yani familia imenikimbia, kodi nadaiwa, yani mimi kila kitu yani kwangu imekuwa ni yani ni siku mbaya tu kwangu yani.
Sawa, mimi nikwambie kitu kimoja. Mwanzo uliuendekeza usingizi. Naamini faida ya usingizi umeiona. Kama hivyo unadai una majeraha kama ninavyoona. Familia imekukimbia, kodi unadaiwa. Wewe ni kijana wangu. Ni kijana ambaye nilikuamini na kukupenda na nikakupa mamlaka kuliko wenzako. Sina budi kukurudisha kazini kwa sababu tayari ushajifunza. Sitegemei kuyaona makosa yakijirudia. Sio, umenielewa? Mimi kuanzia hivi leo nikwambie tu uko kazini. Utaamua uanze leo au uanze kesho.
Kweli bosi unasema?
Kwa angalizo moja.
Nashukuru sana, nashukuru. Baba.
Usishukuru alafu ukaja kushindwa kutekeleza mahitaji.
Nashukuru. Amna, sasa hivi niko makini. Yaani sasa hivi nipo makini. Ile ibilisi tu alinipitia. Mimi unanijua zangu, mimi najuaga mimi nikifanya kazi nafanya kazi kweli.
Kuna watu wanakuja kuchukua mzigo.
Ndio.
Mr. Daudi unamkumbuka, zani kama umemsahau.
Mr. Daudi. Ah, yule kule nani kule namjua.
Anakuja vijana wako wanakuja kuchukua mbao. Wape mzigo kama wanavyochukuaga.
Haina shida.
Mimi naenda dukani.
Haina shida.
Kakutana na vijana wenzako, utaratibu wote unaujua.
Haina shida.
Nikirudi tutaongea vizuri.
Limeisha boss, limeisha.
Haya, nikutakie kazi njema kijana wangu.
Amina.
Haya.
Ai Mungu wangu, Mungu anisaidia Mungu, mimi nakushukuru Rabbi. Boya, zile zitakuwa mbao za Bukoba hizi.
Shoga yangu, hata ningekuwa ni mimi ningehisi hivyo hivyo kama anavyohisi yeye, maana mi nahisi Banda anakupenda sana, ndio maana anakuonea wivu.
Jamani, hata kama ananipenda ndo mpaka kwa rafiki yake. Maana mimi naenda kwa Mbaga kwenda kumfariji tu, sio kwamba eti mimi yani nina mapenzi naye kivile, ni ya urafiki tu, maana yule ni rafiki yake, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa, Lakini ukaribu wenu umezidi kiasi cha kwamba hata mtu yoyote akiona lazima atafikiria vibaya.
Amezidi, hata kama ni wivu, amezidi sasa. Yule ni rafiki yake.
Sawa, siku zote ugomvi wa wapendanao waachie wenyewe. Mimi siwezi hata kuingilia. Maana naweza nikaingilia mwisho wa siku mkapatana nikaonekana mimi mbaya bure. Kwa mimi hapo ya kwangu macho tu.
Mariam, mambo? Hebu nisaidie maji.
Mariam vipi?
Safi, mambo. Karibu.
Haya, asante. Mariam, kama kawaida basi.
Ah, tena. Hapana bwana, unanizungusha sana ujue.
Mariam, mpe kila anachokitaka, alafu noti kwenye bili. Nitaclear mimi.
Haya, sawa.
Mariam, kweli au? Nipe kama kawaida, ila leo nipe mbili hizo juisi. Na mkate huu.
Haya, nisaidie kufungua hapo. Kingine.
Mimi nanitosha.
Natosha.
Ubarikiwe.
Okay. Samani, kabla hujaondoka. Sasa mtoto mzuri kama wewe unaondoka jamani, hata bila kunipa namba kwa ajili ya mawasiliano baadaye.
Namba tu. Chukua, andika.
Nitajie.
0786 94.
786
Asante.
Nitakupigia baadaye.
Haya.
Mariam, narudi ofisini. Kausha hivyo hivyo. Poa.
Mshikaji mwenyewe ndio huyo hapa. Anajikuta sholkani sana katika kijiji chetu.
Banda vipi?
Ah, wewe boya ndo unavizia vizia mademu wa watu.
Huyu ndo anajichukulia daka wangu. Kwani
Nifanyia hivi makusanya. Banda.
Oa banda mwanangu da. Niachie mwanangu kuliko wewe. Nifanyia hivi jamani. Mimi nimekosa nini jamani lakini wafanya vitu kama hivi makusanya ndio alifanya mimi makusanya.
Oh mwanangu basi utaua mwanangu.
Mimi mwanangu da.
Kwa mazingira utaua.
Mimi niachie.
Poa mkausha mwanangu utaua.
Hakuna.
Poa nimekwambia kausha mwanangu.
Mimi
Poa unajua kesi hiyo.
mimi
Poa mwanangu, yani mimi nakusupport mwanangu hapo. Poa kausha basi basi.
tutakutana, umesikia mwanangu?
Poa mwanangu tembea
Tutakutana. Sasa ilo tewa tu. Umesikia?
Hapo ni bado mvule.
Nanuka tembea hapo. Kaka mimi niachie bwana. Mimi niachie bwana.
Poa mkaushie mwanangu.
Mimi niachie.
Poa tembea mwanangu.
Sikia. Nikikukamata, nikikukamata.
Sawa ni wari tu.
Nikikukamata.
Ni wari ni wari tu ni wari.
Oa basi nikaushie mwanangu tembea. Kwa kama mtu wa kiume basi mwanangu.
Viatu tutembee. Mimi niachie viatu tutembee. Achana.
Wacha niue. Njoo niue. Njoo niue. Nimekosa langu nini wangu? Nimekosea nini banda? Makusanya.
Wewe usizoee boya.
Eh Mungu. Nimekosa nini mimi? Kila siku siku yangu inakuwa mbaya tu mimi.
We Mbaga, umekuwaje hivi?
Hiyo tena kwa sababu yako Daka.
Kwa sababu yangu?
Huyu ni Banda aliyenifanyia hivi.
Unataka uniambie Banda ndo amekufanyia hivi?
Hilo sio swali, bali ni jibu. Asante sana.
Nimesahau tena. Sijui nitamkuta yule. Ngoja kwanza. Nijaribu kumpigia hapo. Sijui afu hata nimesahauje yani. Money boy. Sijui hata namba yake kwa. Yani line na namba nyingi. Money boy, Money boy, Money boy huyo hapa. Money boy. Salio lenyewe sina. Mpaka inakera kudadeki. Au atakuwa hajaondoka yule. Ngoja nimfuate huko. Atakuwa hajaondoka sasa hivi.
Una hasira kinoma yani.
Yule mtu kitendo alichonifanyia mimi kiukweli kimeniuma sana. Ni bora hata ningemuua. Ana bahati sana umemtetea. Niko tayari kubadilishana naye majengo ya serikali,
Sawa, lakini ndugu yangu, kwa dunia hii ya leo inabidi hisia zako uziwekee na akiba, kwa sababu sio kwa wanawake hawa wa leo mwana. Kwa wanawake hawa wa sasa hivi ambao tuko nao, inawezekana ukafa leo alafu kesho yeye akaja katika msiba wako akiwa na bwana.
ila sio kwa Daka mpenzi wangu. Yaani mpenzi wangu ananipenda sana, ila Mbaga anaingilia kati mahusiano yetu. Ila kiukweli mimi nampenda sana Daka, na pia yeye ananipenda
Ni sawa, wewe unampenda, lakini je, una uhakika kama yeye anakupenda kama wewe unavyompenda?
bila shaka.
Chukua maneno yangu, ipo siku utaelewa maana yake. Hawa wanawake wa sasa hivi, mwanzo wa mapenzi, wakati mapenzi yapo moto moto, anakwambia oh, nikabidhi moyo wako, lakini mkishafikia katikati ya mapenzi anaanza kutaka pesa tena. Unashindwa kumuelewa kipi anachokitaka kati ya pesa au moyo alikwambia mara ya kwanza.
Hebu achana na hizo methali zako, ila kwa Mbaga hili halijaisha, yaani bado bichi.
Mbona Wayanga jezi yenyewe umetoa mbovu? Jezi na midude fulani humu kama miwaya waya rafiki yangu, kama inapigwa waya lingi rafiki yangu. Kwa mwaka huu amekoboa.
Mwanangu Sule vipi mwanangu?
Shomi. Njoo mwanangu, njoo. Samani, njoo. Vipi mwanangu?
Safi kama kawaida.
Mbona haya ametoka?
Natoka zangu hivi naelekea hapo kwa Money Boy.
Kuna shughuli ya kufanya?
Hakuna issue, kuna kitu tu nimesahau hapo nafika mara moja.
Da mwanangu, nilikutafuta kinyama ni mwanangu. Kuna dili la kazi mwanangu. Mwanangu kuna bibi mkubwa mmoja anakaa hapo chini hapo. Anatafuta mtu kumpelekea mchanga pale. Yaani kama uko tayari mimi nikupeleke.
Sema kuna kitu nimekisahau pale kwa Money Boy.
Kina umuhimu kuliko pesa?
Sasa basi kama vipi tuanze? Mimi hapa sina hata kwenda nyumbani wala nini.
Tuondoke.
Mzee.
Mwanangu mambo yako mengi.
Ila sasa siku nyingi hatujaonana.
Ndio naona wakati wewe mwanangu hata kuna nini? Hata mazingira kuja maskani.
Sema muda nao na kwa hatuna.
Hapa natakiwa Nijiongeze maana nitarudi kijijini. Na mimi sitaki hata kwenda kijijini. Ndio.
Oh, malkia wa kijiji hiki. Unaifanya wanaume marijali wenye akili zao na nguvu wakataka kutoa na meno. Labda nikuulize shemeji, una utamu wa aina gani? Labda strawberry, asali au chokoleti?
Shemeji, mimi mbona sina chochote ninacho hapa.
Lakini hebu tuache hayo, niambie.
Afadhali tumekutana. Maana nilitaka yani ujumbe huu umfikishie huyo mwenzie. Kwa kitu alichokifanya mimi sijakipenda. Kwa sababu angemuumiza mwenzie ingekuwaje? Kwa sababu kwa kitu ambacho mimi sijaigi kukifanya na sijaigi kutoka na Mbaga kimapenzi, nashangaa yani yeye anakuwa na hasira muda wote, mpaka kufikia kumpiga mwenzie.
Mimi siwezi kuwaingilia, hayo ni ya kwenu tena nyinyi.
Sio kwamba shemeji huwezi ukayaingilia, kwa sababu mimi kama ndio kama mtindo huu ataendelea nao, kwa kweli mimi yani itakuwa basi. Naomba tu umfikishie huo ujumbe.
Labda ungepunguza iko nacho hapa.
Shemeji wewe naye umeanza utani wako bana. Haya.
Hey. Poa. Kaka, vipi mbona umerudi na furaha?
Ni kweli nimerudi kazini. Yaani kifupi nimepata kazi.
Umepata kazi?
Yeah, ni kweli.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao, limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho. Ni kama meli kazama, mwenzangu samaki anaelea, ile mbele kutizama, kumbe anawake anampendelea. Kasema tatukikutana, sidiriki kumsogelea. Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao, limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho. Ni kama meli kazama, mwenzangu samaki anaelea.
Sham. Niambie. Fresh za huko. Vipi masomo? Unapambana? Ndio ukaze. Si unajua yenye upungumu ulivyoiacha. Nimekumisi, sikumisi kwa nini mdogo wangu? Nimekuwa mpweke. Haya, poa. Sawa. Nani tena? Mbona namba mpya? Hello?
Hello.
Nani mwenzangu?
Oh, ni yule kaka uliokutana naye pale dukani kwa Mariam.
Ah, niambie.
Safi. Nilikuwa na ombi moja kwako kama hutojali.
Ombi gani tena?
Nilikuwa naomba leo jioni tukutane kwa mazungumzo zaidi na mazungumzo naye kama hutojali lakini.
Basi.
Please, please, naomba usinikatalie, nakuomba, niko chini ya miguu yako tafadhali sana. Najua nakusumbua, lakini naomba tu mazungumzo na yeye.
Ngoja tuone basi.
Ukisema naomba tuone unanifanya nishindwe kuelewa kama umenikubalia. Naomba tu usinikatalie ombi langu please. Na maongezi mazuri tu na wewe. Tutafute sehemu tu tukae kidogo kwa mazungumzo tu ya kawaida, ila ni muhimu kwa nakuomba tafadhali.
Haya, poa, hamna shida basi.
Sababu na nataka kama utanikubalia ombi langu, naomba tukutane pale maeneo ya kwa Mariam pale dukani.
Kwa Mariam.
Pale maeneo ya kwa Mariam tukutane pale.
Haya, okay, sawa, hamna shida.
Okay, basi naomba ukishajiandaa utaniambia ili tukutane ile eneo.
Poa poa.
Haya, poa.
Haya. Ananijua vizuri huyu. Mwenyewe nina miziki yangu hapa nilipo wenyewe, sijui nilikuwa nakula nini. Nitaenda mbona?
Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Binadamu ni mchanga. Aisha. Kudadadeki wala. Zai mke wangu, utarudi lini nyumbani Zai? Sasa mimi nakupika wapi na wapi? Nahangaika hata moto tu unanishinda kuwasha jamani. Yaani nimeungua. Ila acha. Kwa sababu nimepata kijihela kidogo hapa. Ngoja niende nikale kwa mama ntilie, nafikiri itakuwa vizuri.
Kwanza nishukuru kwa kuitikia wito wangu na kwa kunipa hii nafasi. Nimetumia nafasi hii kukuita ili nikueleze yale machache ambayo niko nayo. Kitu kilichonifanya nikuite hapa, toka nilipokuona pale dukani, nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Nimetokea kukupenda, nikaona si vibaya nitumie nafasi hii kukuita sehemu iliyotulia ili niweze kuongea yale ambayo nastahili kueleza. Sijui kwamba kuna ubaya endapo nikikwambia hilo jambo.
Sawa, lakini mbona ni mapema hivi?
Ni kweli uko sahihi kusema kwamba ni mapema, lakini wahenga walishasema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa baada ya kukumbuka lile neno, nikaona bora niitumie tu nafasi ya leo kuongea hili jambo. Kwa nikuombe tafadhali, pokea hisia zangu. Sidhani kama kwa kipindi hiki kuna nafasi ya kulipa hili jambo, nikufikirie kama lina nafasi kwako. Hebu itumie bahati ambayo umeipata. Mimi mwenyewe nijivunie kuwa wako. Kuna vitu vingi utakuja kuvipata mbeleni. Haya ni machache tu. Hizi ni rasharasha tu, mvua yenyewe bado. Mtoto mzuri kama unahitaji matunzo, unahitaji kuwa na watu ambao kidogo wamebarikiwa, unahitaji kukaa vizuri, unahitaji kunawiri mama. Hebu usipoteze hii nafasi please. Pokea hisia zangu, nakuhitaji.
Mimi nimekusikia. Ila naomba tu kitu kimoja. Naomba nifikirie alafu nitajua cha
Mambo mpenzi.
Umefuata nini?
Kwa nini mpenzi wangu mimi naye tuna tatizo?
Haujui ulichokifanya? Nini kilichokutoa kwako kwenda kumpiga mtoto wa watu?
Hadi na hilo nalo kakwambia?
Kuanzia leo mimi na wewe basi. Yaani tuwe kama hatukuwahi kufahamiana na hatukuwahi kujuana.
Hamna. Haya mambo tunakaa chini tunazungumza tu yanaisha. Usifikie huko. Mimi bado nakupenda Daka.
Sirudiagi maneno kama vile matangazo yako.
Akili kashaivurugua mikutwa na mwazao limpa moyo mwili.
Karibu, hapa ndo ninapoishi.
Okay. Wow. Vipi, unaishi mwenyewe?
Kwa sasa nipo mwenyewe. Ila nilikuwa naishi na mdogo wangu. Sasa hivi yupo mkoani huko anasoma, yupo shule form 5.
Mimi nashukuru kupafahamu unapoishi. Na sijaja kukaa sana. Nataka nirudi ofisini. Sasa hii nadhani itakusukuma kwa siku mbili, alafu tutawasiliana kwa wakati mwingine.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema kuwa na mimi hawezi tena. Nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua,
Oh. Bwana Samba naona kaa huku.
Ya, nakaa huko.
Okay. Bwana Samba, nikutanishe na Aima. Aima, huyu anaitwa Bwana Samba, ni kijana wangu pale kazini. Samba, huyu Mungu akipenda anaweza akaa shemeji yako siku za usoni.
Ina mwisho wake, mana asali imemaliza mzinga, ukanifanya tahira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu
Kama nilivyotangulia kusema kwamba narudi kazini. Samba, kama vipi tuongozane, maana ndipo narudi ofisini.
kukupenda tena, nimekoma kukuona, narudia tena kukuona, nimekoma.
Okay.
Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ngoja nifuate huko huko bwana. Kama mbwai na iwe mbwai tu.
Mume wangu kula.
Zura. Zura, umerudi?
Nipo, niende wapi mimi mume wangu?
si nikabembeleza, nikabembeleza sana,
Umefurahi? Nakuuliza umefurahi? Umefurahi mimi kuacha sio? Umefurahi? Kwa umefurahi? Umefurahi mimi nilivyoachwa sio? Mbaga nakuuliza umefurahi? Sasa unataka tupigane? Banda. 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 Banda.
Ndio.
Nimehisi umenifurahisha kweli.
Ah.
Nataka
Mm. Kwa tuna dada mwingine tena lakini na kashishi. Wewe. Huyu atakuwa mdogo wangu akaja kuchukua funguo. Sasa basi dakika moja tu. Unanikosha.
Kitandani namwona amekaa, amenuna, amechachama, ati kwa nini nimkoseshe?
Usijali. Ndio. Karibu.
Vipi mpenzi wangu?
Safi tu, kwema.
Kwema. Mbona nafunga mlango sasa?
Hamna, unajua tena mlango wenyewe haufungi vizuri. Kwa hiyo ndio.
Mimi ninapokuja unajua kimenileta kitu gani. Kwa hiyo sina shida ya kujielezea wala kuongea kitu chochote. Haya twende. Kwa hiyo sina Mane boy. Huyu ni nani?
Nikuulize wewe ndo nani?
Wewe nyamaza. Siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Mane boy, huyu ni nani? Nijibu.
Hata wewe pia ni mbwa.
Unasikia dharau? Nakulisha, nakuvisha. Yaani nahangaika huko napata hela nakuletea wewe. Kwa hiyo wewe ndio unachokifanya na huyu panya wako, si ndio? Kwa hiyo una vimada vyako vingine. Unachukulia mimi chizi, eh? Sina akili. Alafu naye acha maneno. Umenisikia wewe? Usijile una mdomo. Na wewe unashangaa nini? Kwa nini unachukulia bwanangu? Wewe unajidai mara wanaume tena hapo usinichanganye, umesikia?
Wewe mwenyewe umenichukulia.
Wewe unajisikiaje labda kwa hiki kilichotokea? Eh? Unanifanya mimi mjinga. Nimekufanyia mambo mengi sana Mane boy. Haya ndio malipo yako, si ndio? Haya ndio malipo ambayo umenilipa mimi. Utanijua wewe.
Umeniachanisha mimi na mume wangu, lakini haya ndio matokeo ambayo nakutana nayo huku kwako.
Sasa na wewe kilichokuleta huku nje ni nini? Kwani uliitwa huku nje?
Kwani mpaka niitwe? Maana ndani sisikii kinachoongeleka hapa nje.
Kwa hiyo ndo ulichokipata hiko, si ndio ulichokipata hiko, si ndio hiko?
Ila asante. Nashukuru kwa ulionifanyia.
Sasa unaenda wapi sasa? Zai. Wewe Zai.
Kitandani na ameka amenuna Chacha ati kwa nini nimkoseshe raha kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu kweli, nisiwe muongo, nateseka tamani tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala tu tu tu, nikilala tu tu tu, naota ananikimbiza, anataka kunichinja nikilala tu.
Shalipo hapa. Kosa. Sawa.
Mungu wangu, sijui itakuwa amekufa.
Maneboy ananifanyia mimi. Ah. Inaniuma. Inaniuma, sijategemea. Nampa kila kitu anachotaka. Nampendezesha Maneboy. Leo ameamua kunilipa hivi. Sitakubali.
Mwanangu we Shomari, unakumbuka siku ile ulivyonipa zedi za kuhusu issue yako wewe na mkeo?
Yeah.
Haki ya Mungu, dunia hii mwanangu. Hai mwanangu, mchawi ndugu. Hivi unajua anayekuzunguka mbuyu ni rafiki yako maana?
Yaani huyu Maneboy namjua mimi.
Sasa kwani wako wawili?
Sawa, najua Maneboy yupo mmoja. Lakini mimi Maneboy hawezi akanifanyia mimi ujinga kama huo. Kwa sababu kati ya marafiki zangu wakubwa katika huu mtaa wa kwanza ni Maneboy. Na ananisaidia sana kwa hali na mali. Yaani hata sasa hivi nikamwambia, "Wewe Maneboy mwanangu nina shida 1 2 3." Utashangaa mwanangu njoo nakusaidia. Na tena ndio mshauri wangu mkubwa kuhusu masuala yangu haya nani.
Sasa hapo hapo kuna ushauri na msaada. Wakati wewe unaomba msaada kwa Maneboy, ili kama nakugharamia tu. Yaani analipa fidia. Yaani msaada anaitoa Maneboy kwako. Yaani sasa anakupasha moto kachumbari tu. Anakupa msaada, anakuwa mkeo. Sasa hivi ninavyokuambia, pika pakua. Mama anapika, maana fresh.
Unajua sura muda mwingine yani unaleta utani fulani hivi ambao ili mradi tu unifurahishe, yani unienjoy kwa sababu ni mwenyewe tumekuwa kama wasela wote sasa.
Oho. Haya. Cha kukuaminisha mke wako juzi, no, leo, maana sema juzi, tukio la leo wamepigana kwa mgombania Maneboy. Mchana kweupe, mkiwa na ushangumi. Kwa macho yangu mawili namshuhudia huyu.
Ina maana mke wangu mimi anagombaniana na
Unataja tena? Mchana wa leo.
ina maana kumbe vile ninavyokuwa naongea naye kumbe anakuwa ananichola tu, si ndio? Hivi Maneboy mimi ananitaka nini? Sasa sikiliza. Kama amezoea kusema na wanawake za watu, kwangu mimi kayatimba namfuata huko huko.
Baba, punguza hasira sasa. Munkali ya nini baba?
Yule ni mke wangu.
Sawa mke wako, lakini mke wa mwenzako sasa hivi tulia sasa. Nikwambie kitu kimoja sasa. Mtu kama yule pale usimwendee pupa. Yule anakwenda mdogo mdogo. Ule msako wa nyoka. Alile kukumbwika kaja kuku wake ndo leo. Yule tunamtengenezea bingo yule. Tukikamata fresh na sisi mafuta sikioni. We nini mwanangu?
Tamba. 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 Kwa nini usilale huku? Mbona kitanda kikubwa?
Hamna Zuu. Wewe lala tu bwana.
Namba kitanda hichi kikubwa hivyo unanifanya mimi nione kama nakunyanyasa huku chumbani kwako.
Ila kakizimata kitandani namwona amekaa, amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu. Kweli nisiwe muongo, nateseka tamanini tu, nikilala naota naota
Sawa. Njoo tulale wote huku, kitanda kikubwa hiki.
Wewe lala.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema la kuwa na mimi hawezi tena, na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na mawazao limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho ni kama meli kuzama.
Wewe. Hebu nyanyuka basi mwanangu. Na vipi huko mwanangu miji ya watu hii? Vipi? Hebu toka basi chap. Vipi mwanangu? Bora hebu nyanyuka kwanza, nyanyuka, nyanyuka. Hebu nyanyuka kwanza babu. Kaka. Mbona kwenye miji ya watu umetoka hapo?
Kaka, mimi ni mgeni, nimetoka kijijini huko, nimekuja, nimeona sina sehemu ya kuja kujistiri, nikaona nije kujistiri hapa.
Hawana kuja kuja na ingia ingia ni maskani babu. Ah, mjomba hebu toa vitu vyako ujichenge mapema. Jichenge. Changamka babu, changamka. Ah, jichenge babu. Changamka, changamka lingine. Wewe fala nini mbona kaka kwenye miji ya watu na kuja kuja tu auongei? Hebu potea zako babu na sikuone tena maeneo hapa hapa.
kankizimata kitandani namwona amekaa, amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu. Kweli nisiwe muongo, nateseka tamanini tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala tu tu tu, nikilala tu tu tu, Naotana nikimbiza, anataka kunichinja, nikilala tu tu tu, nikilala mtu tu, ati ananiuliza wai nilimuumiza,